Yep, bwana Chris Breezy, Chris Brown ameonekana akiongozana na mwanajeshi, mtu ambaye ana vyeo vyake, mtu ambaye ana muziki wake wa Bongo Flava kwa sasa ameweka kiganjani mwake, alafu anaamua awapeleke kwa design gani, awapeleke kwa mapiano, awapeleke kwa Bongo Flava halisi, ama awapeleke kwa midundo gani. Yeye vile ambavyo anataka ndivyo ambavyo anatupeleka, na sisi tunafuata kwa sababu tunafuata kile kilicho bora na kile ambacho kiko kizuri sana. So Chris Brown ameonekana akiongozana na Harmonize, design kama vile wanaingia maeneo fulani hivi, na of course Harmonize alituambia tarehe 31 yuko na mgeni wake ambaye anatarajia kumtambulisha ya hivi karibuni na kutufanyia surprise kubwa sana. Huenda ikawa ndio Chris Brown tayari ameweza kutua Bongo na ile remix ya Single Again sasa inaendelea ama inaenda kufanyika kutokana na vile ambavyo alituahidi kwamba ana ugeni mkubwa na ataweza kufanya vitu vikubwa sana na huyo mgeni, na anatamani amtambulishe kwa marafiki na ndugu na jamaa zake wa karibu ili aweze kujua thamani na ukubwa aliokuwa nao. So huenda ikawa ndio Chris Brown mwenyewe, kwa sababu tarehe ndio hizi hizi, na wameonekana kwa pamoja na design kama vile wanaingia maeneo fulani hivi katika moja kati ya studios kubwa sana huko nchini Marekani. So nafikiri ni jambo la kheri na ni jambo kubwa sana kuona vile ambavyo wasanii wa Tanzania wanazidi kufanya vizuri na wanakuwa na ushirikiano mkubwa na wasanii wengine, hasa wasanii wa nje, wasanii wakubwa kama Chris Brown, one of the best artists in America na vitu kama hizo. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana kwa kuendelea kusikiliza. Nataka useme chochote kuhusiana na hiki, alafu uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki, kisha tuende kwa sawa zaidi. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja wa Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.